Leo tuko mfano wa Filipi, akiandikia wa Filipi akawanenea maneno haya. Maana pia wapendwa, tunaposema maneno mengi ya ufufuo, lakini ni vizuri pia kuelewa the power of the resurrection, nguvu iliyomfufua Yesu. Wafilipi 3 mstari wa 10, Paulo akinenea Wafilipi, hata kama alikuwa huko jela na amefungwa kule, na anaandikia barua hii, anasema hivi: ili nimjue yeye. Huyu yeye si mwingine ni Yesu. Ananena kuhusu Mwokozi, ili nimjue yeye. Na aliposema kumjua, hakufikisha hapo, na uweza wa kufufuka kwake, and the power of his resurrection, na ushirika wa mateso yake, na nikifananishwa na kufa kwake. Wacha tuende tu sehemu ya kwanza, sababu muda hatutakuwa nao wa kuendelea hiyo ya chini. Lakini anasema ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake. Ilikuwa ni ombi la Paulo, na huyu unajua ni mtume, hata sijui anaomba nini hapa. Mimi sijui kama ungekuwa kama Paulo na mimi na wewe ungeomba ombi kama hili. Huyu Paulo hakuna kitu hakuwa ameona, hata amepelekwa heaven, si ni ukweli? Amefika mpaka mbingu ya mbingu na ametembelea katika utukufu, amepelekwa the third heaven na ameona Mungu, ameona utukufu, hata akasema mambo niliyoyaona hata siwezi kuyaeleza, na hata mwanadamu hafai, hata haiwezi understandiwa na mwanadamu. Lakini akasema hiyo ni neema alipokea. Na sababu Paulo hata kama ameona utukufu mkuu wa Mungu, ametumika kwa njia ya kipekee na Mungu mwenyewe, amemtumia kuhubiri Injili kwa mataifa, ameingia katika, hata wakati mmoja alipigwa mawe akafa, ni Mungu akamuinua tena, wakidhani amekufa tena anasikia anahubiri kule sehemu zingine. Ameenda katika shipwreck, amepitia kwa mateso mengi, lakini Paulo anasema mimi pamoja na ile encounter with the Lord, hata alimunenea akienda Damascus, akamwambia Saul, nani unasaliti? Who is this that you are unasumbua? Nani huyu? Akasema sijui wewe ni nani. Akasema mimi ndiyo Kristo mwana wa Mungu, na akachukuliwa kutoka wakati huo akafanyika mtume. Amepata experience ambayo sisi wote wanadamu, I don't think you have ever been there. I don't think you have had such an experience before God. Ile Paul alikuwa naye. Lakini angalia vile anasema, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake, that I may know him and the power of his resurrection. Maana sasa hapa ndio nguvu zetu zimefichwa wapendwa. Katika ufufuo wa Yesu kumefichwa mambo mengi sana. Na ndipo Paulo anapoeleza akasema ya kwamba ninataka kujua hii nguvu iliyomfufua mwana Yesu. I want to know that power that raised Jesus from the dead. So kwa sababu alijua Romans 6:9, akiandikia Warumi 6, Warumi 6 mstari wa 9. This resurrection anaieleza na kusema hivi, Warumi 6 mstari wa 9. Anaieleza hivi the resurrection of the Lord. He says the following in Romans 6:9, anasema ya kwamba tukijua ya kuwa, tukijua. Unaona hapa kuna kujua. Kumbuka alikuwa akisema ningetaka kujua. I want to know. Sasa anakumbusha Warumi, anawaambia tukijua, we want to know. Tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena. Praise the name of the Lord. Yesu akishafufuka kutoka kwa wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Alipofufuka Kristo, maandiko inasema, Paulo akiandika Warumi, huyu Yesu hatakufa tena na hata mauti haitakuwa na nguvu juu yake tena. That death shall never have power over our Lord again. Ni kwa sababu gani wapenda? Ukijua huyu Yesu mwenyewe Bwana anatupenda, ya kwamba kile alishinda sio tu kufufuka, maandiko inasema mauti haitamtawala tena. Kwa hivyo ameshinda si tu kufufuka, iko kufufuka kwake kukashinda hata mauti. The power over death ambayo ilikuwa ndio the greatest enemy of mankind. Maandiko inasema ya kwamba kifo kikashindwa. Haleluya. Najua kifo si kila cha mwili. Najua kifo kuna hii ya kuondoka hii mwili, hata si kufa unakufaga. Hii ni kulala unalalaga, si ndio? Hii mwili si kifo. Kitu tunasemaga ni kifo, sio hicho. Hicho ni kulala tu.
Maana mwili, Mungu akisema siku zako zimefika mwisho, huwezi pita, anasema unapumzika. Si ndio maandiko inasema wanapumzika kwenye kazi zao mzito, maana matendo inafuatana pamoja na wao. Kwetu wanadamu nasema ni kifo. Lakini hichi kifo ambacho Yesu anaeleza, hii si kifo kile cha mwanadamu, hii ni kifo cha milele. Maana hii kutenganishwa wanadamu na Mungu, na ndio ilikuwa kifo ambacho Mungu aliona wanadamu wote wakiwa kwa hii mauti haya, wakiingia hapa hakuna msamaha, hakuna kuonana na Mungu milele. Na ndipo unaona Yesu alipofufuka, kitu cha kwanza kudeal nacho ni mauti, na si mauti ya mwili. Maana wale biashara wameenda, wale Kefa wameenda, wale tumesoma 500 wengine walilala siku za Paul, lakini kile alikuwa anatafuta kikubwa ni mauti ya milele tusiipate maishani mwetu. Praise the name of the Lord. You may not have, they may not die eternally. That death is nothing but separation from God eternally. Yaani tusitenganishwe na Mungu katika umilele. Tukaishi duniani miaka michache, lakini ukifika mbinguni tutenganishwe na Mungu milele. Na ndipo Yesu alipofufuka, katika ufufuo wake na hafi tena. Yeye maandiko inasema wala mauti haitamtawala tena. Maana ya kwamba ile mauti ya umilele ambao wanadamu walikuwa waingie ndani yake, wakosane na Mungu milele, akasema hiyo mauti haitatawala tena. Praise the name of the Lord. Na ndio tunasema nguvu ya ufufuo katika Bwana. Tumepokea ufufuo ambao unatufanya hata sisi hiyo mauti ya kutenganishwa na Mungu milele haitakuwa na nguvu juu yetu. Ni kwa sababu gani? Yesu amefufuka kutoka kwa wafu. Praise the name of the Lord. With that conviction, brethren, this world is transient. Tunapita tu. Maana hata tukikataa, si tumekuwa na wengine, tumekuwa na wao. We have been this life, we have seen what this world is about. Lakini kile kikubwa kwetu ni kujua hii kufufuka kwa Yesu kuna kitu alifanya. Akasema waliomwamini Yesu wamepata uzima na wamepata uzima tele. You have life and have it in abundance. That life is not the physical life, but the spirituality ni kusema katika kumpokea Yesu, kufufuka kwake, alituchukua kwenye mauti tulikuwa ya kufa milele, akatuhamisha, akatupatia uzima na uzima wa milele. Praise the name of the Lord. So the resurrection was such a wonderful thing God did. Because he saw in us, all of us dead. Death in eternity without God. Lakini akasema sasa, wacha mimi nikufe mwana wa Mungu, wacha mimi nikufe kifo ambacho si kifo cha mwanadamu, ni kifo cha mwana wa Mungu wa pekee. Na hichi kifo kitafanya hawa watu wengine wote watakaoniamini, kifo hichi, kifo cha milele kisiwe na nguvu juu yao. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba kifo kimeshindwa. Kifo kimeshindwa. Death is defeated. Unajua hiyo mambo, unajua kama hii mambo ingine ni mzito, lakini tuongee ukweli. The eternal death is defeated before the Lord. What would have made us to be never to see the face of God? Yesu akasema hicho amekiondoa. Bwana asifiwe sana. And so when you live in this life, you are such a blessed man and woman of God that the eternal death is not your portion. Hauko ndani yake, maana kifo hakitawali tena, hakitawali tena. Praise the Lord. So you are living a free person. You are free man, you are free. No, the freedom in the spirit. Kujua ya kwamba kifo hakina nguvu juu yangu. Si kwa sababu I have done much, but by the resurrection of our Lord Jesus. Na ndio Paulo anasema na nijue nguvu za ufufuo wake. I want to know the power of his resurrection. Nijue nguvu za ufufuo huu. What does it mean to me as a believer? Ni kumaanisha mimi kuna kitu nimepokea. I've received the gift of life, na sasa eternal death is not my portion forever. To the glory of God. Praise the name of the Lord. Sio hiyo tu. Unaona dhambi ambayo ilifanya watu wanadamu kuondoka mbele za Mungu milele. Maana after Adamu kuanguka akafukuzwa mbele za Bwana. Unaona mauti ambayo ililetwa na dhambi. Biblia inasema unaposema hichi kifo, kumbuka pia kililetwa na dhambi. Maana wakati Adamu alipoanguka akafukuzwa katika uwepo wa Mungu, na akasema sana Adamu wote amefanya nini? Ile inasema katika Romans 3:16, I mean 3, inasema 23, all have sinned and fallen short of the glory of God. Kwa tumefanya dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na sasa ile ikiwa karama yetu ni mauti. Na kwa hivyo hiyo dhambi ambayo ilifanya mwanadamu kutenganishwa na Mungu, hii kufufuka kwa Yesu alideal nayo. Maana hiyo dhambi ndio ilikuwa inaleta mauti. Na kama mauti imeshindwa, that was the ultimate price, ama ilikuwa ndio sasa mwisho ni mauti. Kile kilikuwa kileta mauti ni dhambi. Na kama ameshinda mauti, which was now the ultimate, ilikuwa ya mwisho huko kifo hapo. Iletwa na nini? Iletwa na nini? Na dhambi upande huu ndio inapeleka watu kwa kifo. Na kama amedeal na kifo, what about the sin? Ni kumaanisha hata dhambi amezishinda zote. Praise the name of the Lord. Kama the cause, the ultimate that product ni death. Death caused by sin. Ameshinda kifo. Kumaanisha akishinda kifo, hata dhambi sasa, the power of sin is also defeated in the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile dhambi ambayo ingetushika ya kukataliwa mbele za Mungu, Yesu akaivunja yote. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ukiangalia hapa habari ya hii mauti. Hii mauti haikuwa tu mauti ya kufa tu. Nasema si mauti ya mwili, hii ni mauti ya rohoni. That was spiritual death. And you are deal nayo msalabani. It's not physical because hata alikuwa hai mwili hata walienda. Lakini aliona ndani yetu kuna utukufu wa Mungu, alituumba katika mfano wake. Na akasema, want this soul to live. His soul should never die. Should live forevermore. Akadeal na dhambi hii, na dhambi na mauti. Kitu kingine ambacho kituzuia ni minyororo. Maana tulikuwa tumefungwa. Mahali ulifungwa hungetoka. Na sasa hizo chains zilitufunga, hatungetoka kwenye dhambi na mauti. Sasa hicho kufungwa ambacho kifungo tulikuwa cha dhambi na mauti. Maana hata Kenya unasikia mtu akifanya ile dhambi kubwa kama ni mada, asemaambiwa na jaji amehukumiwa nini? Kifo. Kwa hivyo unakuta amefungwa kwa sababu ya ile dhambi alikuwa nayo, aliua, na kwa hivyo anafungwa labda maisha. Na kwa hivyo sisi wote wapendwa, tulikuwa tumewekwa pingu ambayo ni ya rohoni, pingu ya kwamba hatuwezi toka kifungo cha hukumu na kifungo cha dhambi na kifungo cha mauti. And we had nothing we could do, tungekaa pale kwenye hiyo incarceration inaitwa kufungwa, ama hata hiyo kuwekwa mashera na kushinda siku zote mikono umefungwa. Nashukuru Mungu, Yesu alipofufuka hizo minyororo zikavunjika. Hallelujah. Hizo minyororo zikavunjika. Those chains are broken. Let nobody to know, the devil should not preach to you that you are the same person before you came to the Lord. Yati yani vile ulikuwa wakati ulikuwa umeokoka na sasa hivi umeokoka ni yule mtu alikuwa. Hapana, ulipokuja kwa Yesu na ukampokea Yesu Mwokozi wa maisha yetu, maana yake ni kwamba hiyo minyororo yote iliyotufunga Yesu ameibomoa. You are free. Hakuna kitu imekushika unless ubaki. Kuna picha moja niliona hata hizi social media zetu, nikaona picha moja ilikuwa imechorwa farasi. Huyo farasi alikuwa amefungiwa kwa mti kama kwa post na amewekwa kamba. Sasa huyo farasi anakaa tu akizunguka akijua kwamba ako na kamba amefungwa na hawezi tembea. Sasa baadaye wakaondoa ile kamba kwa post, wakafungia kiti kama hii ya plastic, kama hii dadangu amekalia. Na ni farasi amefungiwa kwa hii kamba, imefungiwa kwa hii, na hakuna mtu amekalia kiti ya plastic ya sasa haijafika kilo 2. Unamwona hiyo farasi bado anakaa pale kwa sababu amefungwa. Hajui hata ile imemshikilia, akifanya hivi hata atakimbia kidogo ipasuke, anaenda mahali anaenda. Lakini sababu amezoea kufungwa kwa kikingi, hata wakati amefunguliwa amefungiwa kwa kiti, bado anasikia kuna kakamba kamenishika na kuna kitu nimefungiwa kikubwa sana, siwezi ondoka. Tumekuja kutangaza leo katika jina la Yesu. Kama kuna minyororo unasikia bado umefungwa, ujue ya kwamba wewe hiyo minyororo imevunjika katika jina la Yesu. Kama kuna kitu unasikia maishani mwako, bado imani yako kuna mambo inakusingizia, ikikwambia ni kama wewe huwezani, wewe ni kama huta make it, wewe ni kama kuna mambo kwako haiwezekani. Unajua ni minyororo inakufunga ikwambia imani yako huwezi pita hapa. Unasikia kwa Mungu hii haiwezekani. Nimekuja kukuambia minyororo katika kufifa na kufufuka, minyororo ilivunjwa yote.
Kama anaweza vunja minyororo ya kifo na mauti, nini unasumbuka nayo? What is it that is so big that God can't do? If he could take care of death and sin, what about the chains? Hii nyororo zimekufunga. Na wengine wamekaa hapa akisema, unajua maisha yangu nikiangalia ni kama hakuna mahali nitaenda, ni kama sita make, kwa sababu ninaona kuna mambo mengi, ni kama hakuna matumaini. I've come to tell you today, the new life and the new hope in God ni kwamba minyororo ilikatika yote. In this resurrection, minyororo ilikatika. Na hata leo naomba katika jina la Yesu, kama kuna kitu bado unasikia kama you are shackled, unasikia kuna kitu inakushika, unajaribu kwenda, unasikia huwezi kwenda 1 kilometer. Ni wakati wetu wa Easter kusema, ni wakati wetu wa kufunguliwa na tuende mahali Bwana anataka tufike katika jina la Yesu. Hata kama leo unaona matumaini ulikuwa nayo ni kama haifikii mahali unataka kwenda, unasikia kuna mambo inakuvuta nyuma, tuko hapa kutangaza katika neema na rehema za Yesu ya kwamba kuna nguvu katika ufufuo wa Yesu unaovunja minyororo yote. In the name of the Lord. Even in our families, in our children. Kama labda niseme tu ile mwalimu wetu anasema, unaangalia ekonomi yetu vile inatupeleka, ukiangalia hata hali za maisha vile inatupeleka, karibu tunafika tunaona hakuna matumaini, lakini tuko hapa kutangaza ya kwamba if God could do the death and even the sin, even the chains in our lives must give. They must give in. Kuna vitu lazima siondoke sasa. Because Jesus, tulisema hivi, kama Yesu hakufufuka, kama kutoka kwa wafu, injili yetu ingekuwa ya bure. Hata imani yetu ingekuwa ya bure. Maana hata tungesema kuna uwezo, hakuna. Maana tunamnena yeye ako bado kaburini. Na kwa sababu amefufuka, wapendwa, nguvu za ufufuo zinatangaza kwetu leo ya kwamba minyororo pia imevunjika katika jina la Yesu. Siamini ya kwamba inavunjika. You can talk to the chains now. Mwambie Mungu hizo minyororo zinavunjika. Mimi sijui minyororo gani inakuvuta. Nashukuru kwa ushuhuda wa dada yangu. Naona hiyo mnyororo alikuwa amewekwa, imefunga maishani mwake, ambiwa dada yangu uko na shida hii. Sio ni nyororo alikuwa amefungwa. Unahisi ya kwamba there is no hope. Lakini Mungu mwenyewe kwa heshima, kwa neema na hekima yake anakuja anafunja hiyo nyororo. Unasikia dada kusema ninashuhudia yale Mungu amefanya. Hata nakwambia hata kwako kuna nguvu ya ufufuo ya kuvunja nyororo zote katika jina la Yesu. Utaenda mahali ambapo wengine walishindwa kufika, si kwa sababu ya jambo kubwa, ni kwa sababu uko ndani ya Yesu, na ile minyororo ingekushika ikuzuie, yote imevunjika. You are a free person. Wewe uko huru katika jina la Yesu. The power of resurrection imekuja kwa sababu ya hakufufuka tu atoke kwa wafu sasa ndio arudi mbinguni. Alipenda sisi wanadamu ambao baadaye tumeonekana tunahubiriwa injili hii, ikahubiriwa Petro, ikahubiriwa thenashara, wale 500 na ile generation zote za kanisa wakiambiwa Yesu yu hai, si kwa sababu hai hai tujue ako hai, lakini tukajua uhai huu ambao Yesu alitoka kaburini, hakutoka kaburini arudi tu mbinguni, ili mimi niwe huru, ndio mimi nipate kwenda mahali Mungu anataka nifike. Praise the name of the Lord. So if you are here today and you feel that like kuna mambo mengine shetani anakuhubiria, mwambie hana nguvu, mwambie hana uwezo. What looked like defeat became a victory. Ilionekana ni ushindi mkubwa. Wakisema Yesu amekufa, ikakuwa ni ushindi mkubwa. Na ndipo unaona Ephesians, yes, muda wangu unaenda kuyoyoma. Ephesians 1:19. Paulo akawaandikia Waefeso. Namtumia Paul sana leo, maana huyu ndugu yetu, huu ni ushuhuda mzuri. Maana labda ungesikia ni akina Peter anaongea ama Yohana, ungesema hiyo ni maneno labda sababu alikuwa karibu na huyu, alikuja baadaye. Hakuwa pamoja na wale thenashara. Huyu aliho thutha wa Yesu akuite na akariuka. She was the power, one of the recipients of the power of the resurrection. Hii ni nguvu moja inatudhirisha ya ufufuo wa Yesu ulipokaa juu ya Paulo. So we see Paul says the following, Ephesians 1:19 and 20. Waefeso 1:19 na 20. Anawaambia maneno haya. Akaambia na ukuu na ubora na ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Nikasema I want to know the power of the resurrection. Ndio tulisema hivyo katika kitabu cha Filipi 3:10.
Sasa hapo Paulo anaeleza vizuri aliyotenda katika Kristo.